Shahidi wa nane upande wa Jamhuri katika kesi ya jinai namba 105 ya mwaka huu inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili Sylvester Nyegu na Daniel Mbura ametoa ushahidi wake ndani ya mahakama ya hakimu mkazi Arusha juu ya tukio la kiuhalifu lililotokea Februari 9 mwaka huu jijini Arusha. Shahidi huyu ambaye amejitambulisha kwa jina la Magdalena James Malia ana umri wa miaka 32, Zulfa Mwalimu, elimu idara ya msingi jiji la Arusha, na pia ni mke wa mlalamikaji katika kesi hii Bakari Msangi, diwani wa kata ya Sombetini jijini Arusha. Akitoa ushahidi wake mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Odira Moro, shahidi huyu ameiambia mahakama kwamba tarehe 9 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 8 mchana alikuwa nyumbani kwake kwa sababu ndani ya wiki nzima alikuwa na ruhusa ya kutokwenda kazini, maana alikuwa mgonjwa sana na mtoto wake pia alikuwa ni mgonjwa. Shahidi Magdalena ameeleza kwamba akiwa nyumbani mume wake alimpigia simu na kumweleza kuwa anakwenda kwenye kata kuna msiba, na baada ya kumaliza msiba hatopita nyumbani, atarudi kazini. Magdalena amesema majira ya saa 10 aliona mtoto wake amepata homa na alimpigia mume wake simu na kumuomba wakati anarudi nyumbani anunue dawa ya homa ambayo alikuwa ameandikiwa na daktari kwa ajili ya mtoto. Shahidi huyu amesema ilipofika majira saa 1 kasoro jioni, homa ya mwanae ilizidi na kupanda na hakuweza kumpigia mumewe maana alijua atakuwa msikitini. Magdalena amesema ilipofika majira saa 1:30 usiku alimpigia mume wake na simu ilikuwa inaita lakini haikupokelewa, na aliendelea kumpigia mara kwa mara hadi saa 2:30 usiku, lakini simu iliita tu bila kupokelewa. Shahidi huyu ameiambia mahakama kwamba baada ya kuona hapatikani alitulia, na ilipofika majira saa 3 alimpigia tena simu mume wake na mara hiyo haikupatikana kabisa, jambo ambalo lilimfanya aingiwe na wasiwasi, kwani si kawaida ya mume wake kutopokea simu zake wala kutopatikana. Magdalena ameendelea kueleza mahakama kwamba ilipofika majira saa 5 usiku alipigiwa simu na mume wake, na mara baada ya kuipokea mume wake alimwambia amsikilize kwa makini, huku sauti yake ikionekana kuwa chini, jambo ambalo halikuwa la kawaida. Shahidi huyu amesema mume wake alimweleza toka saa 11 ameshikiliwa na amepigwa na kuumizwa vibaya, na alipomuuliza nani kamfanyia hivyo, alimwambia ni Sabaya, mkuu wa wilaya Hai. Magdalena amesema kuwa anamfahamu Sabaya kwa sababu ni mtu anayetrendi kwenye Instagram na YouTube. Shahidi amesema kuwa baada ya hapo alimuuliza mumewe Bakari Msangi yuko wapi? Akasema yuko maeneo ya hoteli ya Tulia. Akamuuliza iko wapi? Akasema iko maeneo ya Sakina. Akamwambia anataka amfuate, lakini akamwambia asiende peke yake, hivyo amtafute mtu ili aende naye. Shahidi amesema mume wake alimwambia wakifika sehemu aliyopo wamuulizie, kwani alikuwa kwa muda huo Ole Sabaya hajui kwamba ameongea na mtu yeyote. Shahidi amesema baada ya hapo alienda kumgongea jirani yake, akamfungulia mlango na akamweleza kuhusu tukio hilo. Akamwambia ngoja nirudi ndani avae shati ili waende eneo la tukio, na yeye akaenda kuchukua funguo ya gari. Amesema kuwa kwa sababu alikuwa anatetemeka sana kwa sababu ya kuumwa, jirani anayemsindikiza alimuomba aendeshe gari, na walipofika maeneo ya Triple A walikuta madereva bodaboda na kuuliza ilipo Tulia. Wakawaelekeza na kufika kwenye geti la Tulia. Na walipofika mlinzi aliwafungulia geti na kuingiza gari. Pale ndani kulionekana magari mengi yamepaki. Waliona kuna vikundi vitatu vya watu wa jinsia ya kiume, ambapo kikundi cha kwanza kilikuwa kushoto na cha pili kulia na cha tatu kilikuwa kimeegemea gari nyeupe inayoonekana ya kiserikali kwa sababu ilikuwa na chuma cha kuchomekea bendera, japokuwa usiku ule hakukuwa na bendera. Amesema kuwa kikundi cha kwanza kilikuwa na watu wanne, lakini mtu mmoja alionekana anarukaruka kama anapasha hivi na ni mrefu wa wastani.
mwenye umbo pana na mtu wa pili alikuwa mrefu kuliko wote na alikuwa ameshika pingu mkononi, na wawili wenye urefu wa wastani walikuwa wameshika bunduki wakiwa wamevaa begani. Shahidi amesema kuwa kikundi cha pili kilikuwa na watu wanne na mmoja kati ya hao alikuwa anatumia simu na wengine walikuwa wamesimama tu, na kwa sababu walimulikwa na taa, vikundi vyote viwili viligeuka na wakazima taa ya gari huku wakiwa wameshusha vioo vya mbele kwenye gari alikuwa amepanda yeye. Shahidi amesema kuwa baada ya hapo yule jirani aliambatana naye alishuka kwenye gari na kufuata vile vikundi viwili vya kushoto na kumuuliza Bakari Msangi yuko wapi, wakajibu hawamjui. Yule jirani alienda hadi ndani ya hoteli na kurudi kwenye gari alipo Zulfa ambaye ni shahidi, akamweleza Zulfa kuwa ameambiwa kule mapokezi hakukuwa na mteja aitwaye Bakari Msangi. Kutokana na mazingira ya hapo hayakuwa salama, wakaona watoke nje ili wafikiri njia nyingine ya kutafuta msaada. Walipotaka kutoka, ghafla simu ya Zulfa ikaita na aliyekuwa akipiga simu ni Bakari Msangi. Akamwambia mkewe asiondoke, yeye yupo kwenye gari nyeupe. Zulfa alimwambia mume wake Bakari, si utoke Bakari? Akamwambia siwezi, nimefungwa pingu miguuni. Shahidi akamwambia Bakari basi anashuka, yeye aende alipo. Bakari akamwambia Zulfa, hapana, bakini hapo hapo. Zulfa alishuka kwenye gari waliokuja nayo na kusimama mbele ya gari, na mtu mmoja wa kikundi cha tatu, kijana mdogo, alimfuata Zulfa na baadaye wa pili wakamuuliza, nani amewaambia Bakari yuko hapa? Shahidi akakumbuka Bakari alimwambia watu wale hawajui kama wamewasiliana. Basi akajibu kuwa gari ya mumewe Bakari ina GPS. Hivyo alipoona Bakari amekawia kuja nyumbani, akamwangalia kwenye GPS akagundua yuko pale. Shahidi alibainisha kwa kuieleza mahakama kuwa yule kijana mdogo alimwangalia kwa dharau sana na kucheka, kisha akarudi kwenye kikundi chake. Aliendelea kusimama kwa dakika chache na baadaye akamuona DC wa Hai Lengai OLESABAYA akitoka kwenye ile lodge akiwa ameshika bahasha ya kaki mkononi katika mkono wa kulia na mwenye furaha, na mkono wa kulia akiwa ameshika bastola ambayo alikuwa anaizungusha zungusha hivi. Wakaanza kuingia kwenye magari manne tofauti. Wawili waliingia kwenye gari nyeupe aliyoingia Sabaya, wakaziwasha ishara ya kuondoka. Gari ilivyoanza kutaka kutoka ilikuwa gari nyeupe aliyopanda Sabaya. Baada ya gari kutaka kuondoka, alisogea kidogo na kukimbia mbele ya geti na kupiga kelele. Shahidi Zulfa alisema kuwa baada ya hapo aliita kwa sauti mbele ya OLESABAYA na kumwambia, mheshimiwa, najua mume wangu yuko kwenye gari lako, naomba usimuue kwa sababu wana watoto wadogo sana na yeye ni mgonjwa na Mungu atambariki. Na gari ikasogea mpaka pale alipokuwa amepiga magoti. Akiwa chini analia, ghafla walishuka vijana wawili waliokuwa kwenye gari ya nyuma na kufuata alipo wakiwa na bunduki. Mmoja akamgonga naye mgongoni, akamwambia anyanyuke. Baada ya hapo akashindwa kwa sababu tumbo lilikuwa linamuuma sana na alikuwa na operesheni pamoja, alikuwa akisumbuliwa na ugonjwa wa henia. Ndipo vijana wale, mmoja akamshika kushoto na mwingine kulia, wakaanza kumburuza. Akiwa analia, shahidi amesema kuwa wakiwa wanamnyanyua walimsogeza kwenye gari ya OLESABAYA. Ndipo akashusha kioo na kumwambia Sabaya yeye anaumwa na watoto wake ni wadogo bado, na asimuue mume wake. Kama anakosa basi amefanya, ampeleke kituo cha polisi. Sabaya akamwambia funga mdomo kwa hasira sana. Akanyamaza kuongea, lakini akiendelea kulia. Shahidi amesema kuwa baada ya hapo OLESABAYA akageuka nyuma kwenye siti, hakujua anaongea nini. Ghafla mlango ukafunguliwa, akashuka kijana amevaa tisheti nyeusi yenye mikono mirefu akiwa na mumewe, akampokea kwa kumshikilia. Bakari akiwa anaonekana hana nguvu na usoni akiwa mwekundu, huku upande wa masikio yake yakiwa yamevia damu na sikio lingine likiwa linadondosha damu iliyokuwa imekauka. Baada ya hapo akaamuru akaongea. Walitolewa chini ya ulinzi na vijana wawili wenye silaha, wakaenda kwenye gari wakakaa siti ya nyuma. Akashangaa Bakari anafungua zipu Na kutoa simu mbili kisha akamkabidhi mkewe akae nazo. Wakati huo Bakari alikuwa analalamika kuwa ana maumivu makali ya kichwa na sikio. Zulfa alimpa pole, akawasha tochi ya simu, akammulika Bakari sikioni, akakuta sikio hilo likiwa limevilia damu na alama ya majeraha. Dakika chache mtu mmoja aligonga kioo cha gari ya Zulfa, akawaamuru washuke waelekee kwenye gari ya Mheshimiwa Sabaya. Walipofika kwenye gari la Mheshimiwa Sabaya, Sabaya aliamuru Bakari arudishwe kwenye gari. Ndipo Zulfa alipoanza kupiga kelele akimwomba Mheshimiwa Sabaya amsamehe mume wake Bakari. Zulfa anasema Sabaya alitoka kwenye gari na kutoa bastola na kumshikia Zulfa na kumwelekezea bastola hiyo kichwani upande wa kushoto juu ya sikio, huku akimwambia malaya, funga mdomo. Wakati huo mumewe Zulfa akiwa ndani ya gari ya Mheshimiwa Sabaya. Zulfa aliendelea kupiga kelele huku akiwa ameshika mlango wa gari hiyo akiwa amepaniki na kutetemeka. Sabaya akamshika na kumuingiza bastola hiyo mdomoni huku akimwambia, malaya wa wapi wewe, funga mdomo wako. Malaya wa wapi wewe, funga mdomo, wenzio wanalilia pesa. Baada ya hayo yote, Sabaya aliamuru vijana wake wamtoe Zulfa eneo hilo na kumvuta hadi chini ya gari yake, wakamuacha hapo. Zulfa akiwa anatetemeka na gari nyeupe ya Sabaya ikaanza kutoka nje, baadaye ikasimama kama dakika moja. Zulfa anasema akajua labda Sabaya anataka kumwachia mumewe Bakari Msangi, lakini haikuwa hivyo. Gari hizo zote nne zilianza tena safari. Mlinzi alifunga geti, Zulfa akiwa chini analia. Jirani yake akaja akamuinua, akamuingiza kwenye gari na kumweleza jirani yule maneno aliyoambiwa na Sabaya ya kuwa kama Bakari atampa ushirikiano Sabaya basi atapona, ila kama hatampa ushirikiano basi asilaumiwe. Wakasubiri kama dakika 5 kisha wakapanga waende polisi kushitaki. Walipotoka kidogo, jirani yake ambaye alikuwa dereva akamwambia tunafuatiliwa. Zulfa akageuka nyuma kutazama, akakuta gari zile nne zinakuja huku zikiwa zinapiga honi. Akamwambia yule jirani yake aongeze kasi, lakini hawakufanikiwa kwa sababu gari nyeupe ya Mheshimiwa Sabaya ilikuwa na kasi kuliko gari yao. Ikaenda ikawabloko kwa mbele. Ya tatu ikasimama nyuma ya gari yao, ikawa kwenye ukingo wa barabara National Housing. Kioo kikagongwa kidogo na bunduki. Akaambiwa ashuke hadi kwenye gari ya Sabaya. Ghafla mumewe akashuka akamwegamia akiwa mnyonge. Mheshimiwa Sabaya akamuuliza unaitwa nani? Zulfa akamjibu anaitwa Zulfa. Akamuuliza tena unamfahamu Mohamed Saad? Zulfa akajibu hapana. Sabaya akamuuliza Zulfa, kwa nini humfahamu rafiki ya mume wako? Zulfa akajibu hamfahamu. Akamwambia ataje namba ya simu. Zulfa akaanza kutaja namba yake ya simu. Alipomaliza kutaja namba ya simu akamwambia atampigia asubuhi aje na watu wawili, Bakari Msangi na Mohamed Saad. Zulfa akasema Sabaya aliendelea kuwaagiza kuwa wanapaswa kuja na Mohamed Saad pindi Sabaya atakapopiga simu kwa Zulfa. Akamwambia Zulfa akamshawishi Bakari aweze kumleta Mohamed Saad, la sivyo ugomvi wake na Bakari hautakwisha hata Magufuli akiwa refa. Baada ya hayo, Sabaya aliamuru waondoke na kuambia maneno hayo ya Kiingereza, no police station no hospital. Zulfa akajibu sawa mheshimiwa. Zulfa jirani na Bakari Msangi wakarudi nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, Zulfa na yule jirani wakaona hali ya Msangi si nzuri, hivyo wakafanya kumpeleka hospitali, huku wakiwa na hofu ya kuambiwa na Sabaya hawatakiwi kwenda hospitali. Ndipo Bakari Msangi akampigia mkuu wa mkoa wa wakati huo Mheshimiwa Idi Hassan Kimanta na kumweleza mkasa huo kwa ufupi. Zulfa anasema Mheshimiwa Kimanta alimwambia Bakari Msangi apitie kwanza polisi kutoa maelezo kabla ya kwenda hospitali. Bakari Msangi, mkewe Zulfa na jirani wakaelekea polisi, wakamkuta Kamanda Gwakisa ambaye alikuwa ni shahidi namba 7. Akaamuru Bakari Msangi achukuliwe maelezo. Wakili wa serikali Tumaini Kweka alimuuliza Zulfa kama alishawahi kumwona Sabaya kabla.
Akajibu hajawahi kumuona kabla. Wakili Kweka alimwambia Zulfa kama anaweza kumjua Sabaya mahakamani. Zulfa alisema anaweza na akasimama akaenda kumgusa bega la kushoto Sabaya. Wakili Kweka akaendelea kumwambia Zulfa kama anamjua kijana yoyote. Zulfa akasema kwa kuwa ilikuwa mara yake ya kwanza kuwaona wale vijana, hivyo hawatambui kwa sasa. Wakaenda hospitali ya Mount Meru kwa kusindikizwa na polisi na kupata huduma ya madaktari, kisha wakarudi nyumbani kwa Bakari, huku Bakari bado akiwa analalamika maumivu. Na kutokana na maumivu hayo, Bakari hakuweza kuoga wakati huo, na Zulfa aliona amuogeshe mume wake. Baada ya maelezo hayo, shahidi akawa amemaliza kujieleza. Baada ya hapo, hakimu akasema muda wa mahakama umekwisha, wamesaliwa na dakika 11 tu, na kwa kuwa ni siku ya Ijumaa ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka 2021, basi hakimu Odira Moro akaiahirisha kesi hiyo mpaka siku ya Jumatatu itakapoendelea tena. Mimi ni Alphonse Kusaga, ni Alphonse Kusaga, ni Alphonse.